Wako wodi gani? Akasema hapana, sio wodi, wako monchwari, kwa maana wamefariki. Sikuwa na cha kufanya. Nikarudi mpaka kwa mzee wetu, nikamweleza, akasema tukalale, tulaleni, tusubiri asubuhi paamke, tujue tunaanzia wapi.
Ni mzazi wa Fatuma Mohamed, naye anatuelezea namna alivyoguswa na kifo cha mtoto wake.
Kwa jina anaitwa Mohamed Mafula, ndo mzazi wa Fatuma Mohamed. Taarifa hizi nilizipata jana majira ya saa 4 usiku. Nilipigiwa simu na mamake mkubwa akiniuliza una taarifa zozote kuhusu Fatuma, maana alikuwa akiishi naye huyo Fatuma, ilisemekana kapigwa mapanga. Sasa nini kimetokea, imekuwaje? Nikamwambia mimi sina taarifa zozote. Na sasa mimi nikaanza jitihada za kutafuta namba za wale kule Fatuma alipokuwepo. Lakini mwisho wa siku nilipata namba moja ya jirani wa pale pale, akaniambia kweli tukio limetokea na watu wamekatwa mapanga, ila haijulikani kama wamekufa au wazima, kwa sababu gari imechukua miili imeondoka nayo. Basi mimi nikaja monchwari jana usiku, nikakuta kweli pale mapokezi, wakaniambia maiti tumepokea. Kwanza kabisa tumepokea watu watatu. Mimi nikajua ni wamepokea wagonjwa, kumbe wamepokea maiti. Nikauliza wako wodi gani? Akasema hapana, sio wodi, wako monchwari, kwa maana wamefariki. Sikuwa na cha kufanya. Nikarudi mpaka kwa mzee wetu, nikamweleza, akasema tukalale, tulaleni, tusubiri asubuhi paamke, tujue tunaanzia wapi. Na ndio leo pamekucha, tukaanzia hapa monchwari, tukaambiwa twende Central, tukaenda polisi, tukapewa karatasi na polisi naye tukaja tukarudi nayo hapa, na mpaka sasa tunasubiri mwili wa marehemu. Nadhani ni hayo tu.
Uhusiano na ile familia kwa wewe upoje? Yaani ni uhusiano gani? Kwa sababu tunajua mtoto alikuwa mgeni pale.
Uhusiano wa ile familia ni kama family friend, kwa sababu kabla ya kuhamia Nala tulikuwa tunakaa nao wote maili mbili. Na hata mwanangu wakati ameingia form 3 mpaka kwenda form 4 alikuwa akikaa kwa huyo mama, kwa sababu naye yuko ni mwalimu. Baada ya kuona maendeleo ya mwanangu sio mazuri, akaniomba akasema kama mtoto atakuwa anacheza sana, naomba mimi nikae naye. Alikaa naye mwaka mzima. Kwa hiyo ni family friend na ni mtu ambaye namjua, sio kunihadisia juu juu, na wajua si chini ya miaka 3, 4 mpaka 5. Na huko kwenda Nala alienda Jumamosi kwa ajili ya graduation ya mtoto ambaye ni marehemu tena. Akaenda kwa ajili ya graduation. Ilitegemea kwamba angerudi Jumapili. Jumapili hakurudi, akasema nitarudi, lakini hakurudi. Basi baada hapo tukapata taarifa zozote nini kiliendelea.
Na unakumbuka kitu gani cha mwisho kwa mwanao ambacho alikwambia?
Vingi. Kama mzazi sidhani kama nitakuorodheshea nini na nini. Lakini kwa kama mzazi nasimamia kauli moja tu, ni vingi. Alafu pia swala sio msiba, swala mazingira ya msiba. Ukiuguza unafahamu msiba wake ukoje? Akagongwa na gari unafahamu msiba wake ukoje? Lakini msiba kama huu unataka niuzungumziaje? Mapanga, moto, sijui nini. Hata kama ungekuwa mzazi sijui kama ungeongea nini. Sana utahitaji tu labda nilie mbele za kamera afu ionekane labda nishinda kujicontrol. Ila kikweli siwezi kuzungumza chochote zaidi ya hicho.
Unatoa ujumbe gani kwa serikali kwa haya matukio ya aina hii yanaendelea? Sio mara ya kwanza na Dodoma imekuwa kwa miezi ya karibuni matukio yanajirudia rudia.
Ni kweli matukio haya na yanayofanana na haya ni mengi, na serikali ipo, polisi wapo, alafu zaidi imekuwa Dodoma tu, Dodoma tu, Dodoma tu. Alafu anga ni hiyo hiyo, Nala, nini huku Mkonze Mkonze ni maeneo hayo. Lakini sijui labda polisi wanafanya kazi zao, nisiongee hilo, lakini hatujaona chochote ambacho mimi kaniuliza nikasema kimefanyiwa kazi. Naongea kwa uchungu wa mwanangu. Juzi sijui nani alifanya nini akabaka sijui mtoto wa miezi mingapi, hatujui nini kiliendelea. Juzi tena mtoto mwingine kachinjwa, sijui hatujui nini kimeendelea. Dodoma hiyo hiyo, maeneo ni hayo hayo. Kwa hiyo sina cha kusema juu ya serikali, mimi namwachia Mungu. Kwa sababu nikisema naweza kuidadisi serikali, kesho ndio niko lock up. Ndio serikali yetu ya Tanzania jinsi ilivyo. Nikiongea hapa kesho namkia lock up. Kwa hiyo mimi nitabaki nalo mimi na Mungu ndo atakayemkabidhi. Basi.
Pole sana.
Pole sana.